Kwa wingi nenya khubukula fursa ino sime basale base bekhalile khwanjila asubuhi ili balole kumwinyayo kwabakho musiwanja kumulayi sana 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 sana. Na nashukuru nimekaa karibu na Mheshimiwa Kimeta, amesema kumbe huko tuko na national team. Mheshimiwa rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Mwasame amesema kumbe Bumula huko tuko na national teams. Na kila mama ama kila mzee ajiandikishe kama ili ukiwa mgonjwa uende kwa hospitali na serikali ikulipie. Nataka kuambia ni kwa nini nasema hivi. Mimi na huyu Mheshimiwa Kimeta na huyu ndugu yangu Mwasame, mimi kwa pesa yangu anakata shilingi 8,000. Unaona kale jinsi abantu basele mule neno.
Na michezo kama hii na tunakaliwa na maafisa wetu, inamaanisha watu wa Bumula mnakaa nao mzuri, na nyinyi mwapatie support, kwa sababu wao pia wametupatia support kukuja kukaa na sisi, na tumechukua muda yao mingi sana. Hiyo nasema pia asante kwa maofisa.
Security team, my colleague administrator asende baba mwenyewe kuna mliena. Ya, mimi pia nataka kushukuru mheshimiwa kwa kufikiria tuweze kuwa na michezo siku ya leo nyingine ambayo imetusaidia kwa ile programu kama serikali tunafanya mambo ya SHA. So tumekuwa na CHPs pande ule na wametusaidia sana. So nataka kuhimiza tu wale ambao hawajafanikiwa kujiandikisha, we can make use of the facility, sub county hospital ama zile zenye ziko karibu na wewe, itatusaidia so that tuwe registered, mambo ya magonjwa itatusaidia. Otherwise ningependa kuhimiza the Sulwe team, nimeona wamekuwa hapa, nataka kuwaomba tu as a government, tuko na shirika ambayo inaitwa NAF CDP, kuna sacco ya Bumula, tunataka tujiandikishe kwa sacco so that pesa ya World Bank ikija itasaidia sisi wenyeji wa hapa.
Bwana Nyongesa kwa kuweka event kama hii. Kwa upande mwingine imesaidia sana kwa security. Vijana wetu wamehusika sana kwa hii michezo mpaka hata mambo ya uhalifu wakati huu, naamini kila mtu amesherehekea Krismasi vizuri bila kuwa na mambo mabaya. Ikiwezekana hata in future wakati watoto wetu wako holiday, michezo kama hii iwekwe, itatusaidia sana. Asante.
Nasema asanteni kwa sababu ya kuja kucheza. Sijawahi kuona watu wa Bumula wengi namna hii. Eh? Vijana wa mama na wote, hata rafiki yangu Deno. Nimeshukuru sana. Wote nasema asanteni sana, tushirikiane namna hii. Next time mkuje tena kwa wingi sana. Sawa sawa.
Yes, majina naitwa Oscar Mtaa, mimi ndio OCS wa Bumula. Nashukuru sana kwa kuja kushangilia hizi timu zote mbili, wamejikakamua na vijana wote wako na nguvu. Nawapongeza sana, hii mechi imekuwa mzuri sana, hata tumefurahia. Sawa sawa, tuzidi kukaa na amani, tuvuke mwaka tukiwa na amani. Asanteni
sana mmekuja. And I'm very happy nimeona mama hapa ndio OCPD wa hii area. This one is a very good example, especially kwa watoto wetu, inawapatia motisha. Sasa kile naomba, unajua hii mpira hii ina keep vijana busy. Na huku kwetu kwa Wabukusu kuna kitu ingine keep hao wazee busy. Inaitwa busaa. Sasa unajua hii msimu ya Christmas itaomba nitakuja hata kusign form ni sign kwa niaba yao ili vijana wako askari wadogo wasipokuwa wanapitisha kwa ndizi mbio kama wanajiburudisha. Unajua kando na kuwafukuza, unajua vijana polisi wale constable ni wadogo, wanatafuta laana bure. Unapata umetoa mzee kutoa busara jaribu kukimbia gari zimeshika mguu. Na busaa si mbaya madam. Sawa. Hata wewe unaweza jaribu. Kufanya shughuli hii. Kuna kijana namba 8 wa ile timu nyingine ile yenye miwili yako wapi?
Nyongesa, wageni ambao wamealikwa, Mheshimiwa Kimeta, rafiki yangu Mwasame, the security apparatus, Mlembe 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 swa. Mheshimiwa Nyongesa, nataka kuambia asante kwa kukumbuka vijana.
Na kuhakikisha kwamba vijana wanakuwa na fursa ya kuweza kukaa hapa na ili wasijumuike na kushughulika na mambo ambayo itawaweka katika njia panda. Mimi nataka kushukuru kwa sababu mimi nikianza kuonekana mbele ya watu hapa ndo kitovu cha maisha yangu. Semumanyire kimenako, tulikaa pamoja, tulishirikiana pamoja na tulifanya mambo mingi. Na nataka kuwaomba kwamba tukuwe watulivu, wavumilivu na tufanyie kazi pamoja kwa minajili ya maendeleo ya watu wetu. Mheshimiwa Waziri aliniambia nikuje tu nikae na Nyongesa na nimwekee mkono, tu participate 1, 2, 3, na kidogo amemsaidia, na tuendelee so that hata wakati mwingine tena tukipata nafasi tufanye vitu vikubwa, si ndivyo?